Karibu katika episodi ya 6 recap yetu. Kumbuka katika episodi ya 5 tulipokuwa tumekomea ni mara baada ya kumshuhudia yule afande Chogang akiwa anamwita Mwamba mtoto wa haramu na atasababisha babake apate matatizo mazito. Na tena alikuwa anaulizia bidada Seri yuko wapi. Lakini Mwamba kuitwa mtoto wa haramu hii ilimkasirisha. Alimwachilia Mwamba bonge la panchi lililomsogeza kama mita 2 hivi. Sasa kwa sababu naye mwenyewe ana jeraha la risasi alishambuliwa sana, akakamatwa akapelekwa katika gereza ya kijeshi. Lakini kumbe hata bidada Seri wale wauni walivyokuwa wamemkamata walimuhifadhi katika chumba na kisha wakawa wamemwekea CCTV kamera kama zote zinazidi kumtazama tu. Captain akiwa yuko kifungoni alimwalika bidada Seodeng na akahitaji kuonana naye. Bidada hakuamini, kwa mara ya kwanza Mwamba anamuita. Sasa amefika hapa, jamaa akaanza kusema kwamba nataka unisaidie kumtafuta bidada Seri ni wapi aliko. Yaani mwanaume mzima unaelekea katika ndoa yako hivi karibuni, afu bado unahangaika tu na michepuko, eti nikutafutie mchepuko wako na akili timamu wewe. Bidada akawa ananyanyuka anaondoka zake. Lakini ngoja kwanza, utaendelea kukaa hapo lock up mpaka siku ya ndoa yako, na siku ya kutoka tu basi ndo siku ambayo utakwenda kuoana na mimi na utakuwa huru kabisa. Halafu sasa huyo malaya wako unayemwita Seli nilishamuua, kwa hiyo uwe na amani tu kwamba hatotusumbua tena katika penzi letu, sawa? Kama ulivyokuwa umesema kwamba upo tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya mtu unayempenda, na mimi si nakumbuka nilikuahidi kwamba mwenyewe niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili ya mtu ambaye ninampenda, basi ndio hivyo, nimemuua bidada Seli. Kufikia hapa Mwamba aligundua kwamba bidada Seodan ndio ambaye amemshikilia Seli, akasema kama bidada Seli yuko hai basi aendelee kuwa hai hivyo hivyo na wala msije mkamgusa hata unywele, kwa sababu mkifanya hivyo basi nitateketeza ukoo wenu mzima. Dada alitetemeka mpaka mapafu, hakuamini kabisa kwamba Mwamba anaweza akateketeza ukoo wao mzima mpaka wajukuu. Asa captain wale masoja wenzake walikuja kumtembelea hapa magereza, akawa anawapa oda kwa kusema kwamba naomba mkawaambie uongozi wa magereza kwamba mimi ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Unajua wasaidizi wake walicheka sana kwa sababu waliona kama captain anafanya masiala, anataka kutumia mbinu tena za kijinga kutoka hapa itakuwa ni ngumu sana kwake. Wakasema captain, haiwezekaniki hiyo. Kwa hiyo Mwamba akauliza, kwa hiyo haiwezekaniki kwamba mimi sina baba au? Kidogo hii kauli ilikuwa na mashiko. Sasa ndo akaanza kujiuliza, hivi babake na captain ni nani? Kama babake ndio mkuu wa majeshi, mbona alikuwa anaishi maisha ya kawaida sana? Haiwezekaniki bana, babake hawezi kuwa mkuu wa majeshi, haiwezekani. Hasa masoja wakiwa bafuni huko wakaanza kuwaza, jamani, tusije tukasambaza hizo habari afu tukauponza, kwa sababu kusingizia kwamba mkuu wa majeshi ana mtoto ni kosa, unajua bwana. Sisi tufuate oda bana, kwa sababu mkuu ametuagiza, acha tusambaze habari. Habari zikatapakaa mpaka vijijini kule kwamba captain ni mtoto wa mkuu wa majeshi. Sasa yule mwanamama kijijini, mke wa kanali, kumbuka anaheshimika sana kwa sababu yeye ni mke wa kanali, ila aliposikia kwamba Mwamba Jangyu ni mtoto wa mkuu wa majeshi akashtuka sana, akaanza kuona kwamba hii heshima yote inaweza ikahamia kwa kale kabidada Kaseli. Nyakati za usiku zilipoweza kufika, mke wa kanali kwanza alivaa nguo kama zote na akasema kwamba leo sikupatii nyumba mume wangu mpaka uniambie hivi Jangyu ni mtoto wa mkuu wa majeshi kweli au? Yaani mpaka kanali mwenyewe hamjui mtoto wa mkuu wa majeshi. Kanali akaanza kusema haiwezekaniki bana, vijana wa siku hizi wanapenda sana kujipaisha, au mimi mtoto wa mkuu wa majeshi haiwezekaniki akawa na mtoto mwenye maisha magumu kama yule. Lakini mwanamama amemshika mume wake si mchezo, akaanza kumpiga, anamwambia kwamba fanya utafiti mpumbavu mkubwa wewe, sio unasema haiwezekaniki, taarifa zimetapakaa huko kwamba ni mtoto wake kweli. Hivi wewe mume wangu unajua namna gani mimi naheshimika hapa mtaani kwa kuwa tu mke wa kanali, ambapo ni wewe hapo mume wangu una cheo kizuri. Ikitokea leo watu wakagundua kwamba yule ni mtoto wa mkuu wa majeshi, si wataanza kumheshimu Seli? Ndawaambia nini watu mimi? Ndawaambia nini watu mimi? Sasa huku upande wa pili bidada Seli alikokuwa ameweza kufungiwa, akaja masoja fulani hivi wakaweza kumtoa, na kumbe bana akapelekwa moja kwa moja mpaka kwa babake na Mwamba Captain. Bidada akimwangalia huyu mzee anashindwa kupata jibu, huyu mzee ni nani? Kumbuka hamjui kabisa babake na Captain. Sasa kwa haraka haraka bidada Seli akahisi kwamba huyu ni babake na bidada Sedong, akaanza kusema kwamba samani mzee, binti yako atakuwa amekwambia kwamba mimi natembea na kijana wake, lakini ukweli ni kwamba mimi naheshimu sana mahusiano yao na siko tayari kuingilia mahusiano ya mtu mwingine yoyote. Nawatakia heri kabisa katika ndoa yao, lakini mimi siingilii mahusiano yao, ananihisi tu. Na kumbe baba yake na Mwamba Captain anafahamu siri nzima, akaanza kumwambia sasa, kwa nini unamng'ang'ania huyo mwanaume? Bidada akasema kwamba sio kwamba namng'ang'ania huyo mwanaume, mimi nilikuwa nimetokea Korea ya Kusini, nikawa nimepelekwa na upepo mkali sana kuletwa ndani ya Korea Kaskazini. Yeye ndo alikuwa amenisaidia, alikuwa anahangaika kunirudisha katika nchi yangu. Laiti kama ningekuwa nafahamiana na mtu yeyote yule katika hii Korea Kaskazini, basi ndo ningekuwa naambatana na huyo kila sehemu, lakini mimi sifahamiani na yeyote yule. Bidada akaendelea kusema kwamba mimi ni mwanamke tajiri sana, hata ukinigugo katika mitandao tajiri mkubwa tu Korea ya Kusini, basi unaweza ukanikuta katika orodha. Hivi kweli na utajiri wangu nianze kukimbilia maisha ya mateso ambayo naishi huku? Mimi nawaza kwenda kuendeleza miradi yangu ya kibiashara, nawaza kwenda kuendeleza makampuni yangu, nakaa huku kimateso tu mafichoni, sina hata amani. Lakini bidada akasema acha nisifiche tu zaidi, ni kwamba ni kweli kabisa mimi nilishaanza kumpenda.
Penda wewe Jang Hyuk sana tu, tena nilikuwa nampenda kweli, lakini mimi nataka nirudi katika nchi yangu ili nimsahau. Na kuahidi mzee kwamba kama nikirudi katika nchi yangu, na kuahidi nitakupatia pesa nyingi sana kwa msaada wako huu ambao utakuwa umeweza kunisaidia, tafadhali. Yeye anajua kwamba huyu mzee ni maskini eh? Kumbe mzee ni bonge la kibompa mzito sana ndani ya nchi ya Korea Kaskazini. Basi mzee akaamuru masoja aweze kumtoa pale bidada. Baada ya bidada kuweza kutolewa pale, hakula chakula kabisa siku hiyo. Mwanamama ambaye ni mamake na captain akawa anasema huyu binti anaonekana anampenda sana mwanetu. Sasa wakati huo bidada Seli alikuwa amepelekwa katika chumba cha vitabu, akawa anaangalia hivi vitabu vilivyokaa, akaanza kuangalia anafananisha na vitabu namna ambavyo captain anawekaga, akaona kwamba ni kama vinafanania hivi. Akamuuliza huyu mama, ina maana wewe ni mama yake na mwamba Jang Hyuk? Mama mtu hakujibu kitu chochote kile, lakini akawa amemwacha bidada katika chumba hicho. Bidada akaanza kupekua umri, akagundua kwamba kuna picha za udogoni za mwamba. Sasa mama mtu kesho yake alfajiri na mapema akawa amemwandalia bidada tambi, supu ya kuku na vitu kama hivyo yani. Bidada akasema, mama unajua kupika, yani kama mwanao naye anapikaga hivi hivi. Mama mtu akashtuka kidogo, kumbe mnapikiana. Sio tu kupikiana mama, huwa ananipikiaga mpaka kahawa na ananinywesha. Hey, hey, mama mtu akaona kama mnafikiana hatua hiyo, basi mwanangu anakupenda. Akasema Jang Hyuk ni mtu mgumu sana, huwa anaga mazoea na mtu yeyote yule, hususan jinsia ya kike. Kama wewe amefikia mazoea hayo, basi hakika anakupenda. Sasa kumbuka yule mwanamke wa kijijini, mke wa kanali, alikuwa amemwagiza mume wake kwenda kumtoa huyu mtoto wa mkuu wa majeshi. Akasema anza kujipendekeza kule, huenda utapanda cheo zaidi, kwa sababu kama yule ni mtoto wa mkuu wa majeshi kweli, basi atakuwa na faida kwako. Mwamba captain baada ya kutolewa tu alinyoosha mpaka nyumbani kwao, akamwambia baba, najua kwamba utakuwa umemteka yule binti, si ndio? Mzee akasema kwa nini hauijali kesho yako? Mwamba akasema naijali sana kesho yangu, hususan ikiwa na bidada Seli. Akasema nilikosa umakini kwa kakaangu mpaka akapoteza maisha, leo hii tena nipoteze umakini kwa huyu binti, hakika siwezi nikakubali mzee. Na kama jambo lolote baya itakuja kumpata huyu binti, basi na hapa kwamba nitakuwa na maisha mabaya kuliko hata kifo chenyewe. Mamake captain aliposikia habari za kifo haraka sana akamchukua bidada Seli. Aya, nenda kwa mwenzako kule, naona ameanza kuzungumzia masuala ya kujiua huko. Namna mwamba alivyokuwa akimtazama bidada mpaka machozi akawa anamlenga. Bidada pia akamsogelea jamaa, akaanza kumgusa akimwambia uko sawa. Wazazi walikuwa wanatazama sinia hawakuamini kabisa. Mwamba alimfuta bidada machozi kwa hisia sana, kisha akamwomba samani kwa kuchelewa, lakini bidada akasema hapana, haujachelewa, umefanya kwa wakati. Mzee baba alibakia mdomo wazi, what, nini kinachoendelea? Mbona kama vile mwanangu limekufa limeoza, msoja mzima huyu. Baba mtu akawa anamuuliza mwanae, haya unajisikia vizuri kunifokea fokea muda ule, si ndio? Lakini binti akawa anamwambia bana, muombe babako msamaha, fanya haraka. Ah bana, amenikosea alafu mimi nimuombe msamaha? Hapana, unatakiwa kuwa hivyo. Babako unatakiwa kumuomba msamaha hata kama amekukosea yeye. Mkuu wa majeshi kimoyomoyo, ah ise, mkwe si ndio huyu bana? Yaani mkwe, yani huyu ndio mkwe ninayemtaka mimi. Mzee naye akakazia, omba msamaha haraka sana, omba msamaha haraka sana. Basi baba nisamee, nimekosea kutamka yale maneno vibaya, nilitakiwa nikuheshimu, samahani sana mzee. Mzee baba akasema, kwa nini ulifanya siri? Kwa nini usingeniambia? Hujui kwamba ni mtoto wa mkuu wa majeshi wewe? Dogo akaanza kusema, baba mimi nijui jambo lenyewe, ningeliweza mimi mwenyewe, nikawa napambana kivyangu, lakini nikakuta mambo yanazidi kuwa magumu tu mzee wangu. Yaani ulishindwa kunishirikisha babako ambaye nina nguvu kijeshi, ningeweza kutoa hata oda tu huyu binti aweze kurudishwa nchini kwao. Angalia mambo yamekuwa makubwa sasa hivi. Hebu nitokee haraka sana hapa sebleni kabla sijakupiga na mwiko wa ugali. Mpumbavu nini wewe? Toka hapa. Basi mwamba akawa amemshika bidada Seli akawa anaondoka naye. Mama akasema, ah bana, subirini kidogo jamani, nimekuandalia bamia, nimekuandalia na samaki na vitu unavyovipenda, subiria kwanza. Wasile hata dona. Mzee baba hataki mwanae hata aguse chembe ya dagaa moja katika nyumba hii, aondoke. Si aliamua kufuata maamuzi yake, aondoke hivyo hivyo. Sasa bidada Seodan, ile kauli ya mwamba captain kwamba kama akijaribu kugusa unywele wa bidada Sel basi atahakikisha kwamba anateketeza ukoo wake mzima. Basi ile kauli ikawa inajirudia akilini mwake, akaenda kulewa sana. Kwa bahati mbaya yule tapeli Sanju naye alikuwa katika mitaa hiyo hiyo, basi wakaanza kupiga story. Lakini bidada Sedoni akaanza kusema kwamba unajua, mimi nilimpendaga sana captain kutoka kipindi ambacho tulikuwa tunasoma. Jamaa alikuwa anacheza vizuri sana basket, nilikuwa navutiwa naye kutoka kipindi hicho. Tulipokuwa tumemaliza shule, familia zetu mbili zikakubaliana kwamba tuweze kuoana. Sasa tukawa tumechumbiana. Kiufupi ni kwamba captain alikuwa anapata ruti nyingi sana za kimataifa kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mchezo wa basketball, lakini mimi nikawa nashindwa kuvumilia kukaa mbali naye. Kuna kipindi nilisafiri mpaka Ugiriki, lakini hutakaa uamini, nilimfuata mpaka Ugiriki, lakini mtu alikuwa anaonekana hata hana habari na mimi, yani ilikuwa kawaida tu wa kunishobokea, wala sio kwamba alikuwa na furaha, yani ilikuwa kawaida tu. Mwamba Sanju, kumbuka kwamba ni bonge la tapeli huyu jamaa. Kaendelea kumsikiliza bidada namna ambavyo anafunguka juu ya maisha yake, namna anavyoeleza namna alivyokuwa anampenda captain. Da, akajikuta anapata huzuni tu mpaka yeye. Hasa mke mtarajiwa akawa amelewa sana, leo anaenda kurudishwa nyumbani tena na mwanaume mwingine kabisa. Mama mwenyewe akabaki anashangaa, yani mwanaume baki anakuleta nyumbani umeelewa kweli mwanangu? Hasa huku upande wa pili mwamba Jang Hyuk yuko na bidada Seli katika chumba, na wakati huo Walikuwa wanaoneana oneana kidogo aibu. Bidada Selia akaenda katika kinanda akaanza kupiga nyimbo. Haya, nikipiga wimbo unanitajia jina la msanii. Sasa wakati bidada anaendelea kupiga piga nyimbo, ghafla kuna wimbo fulani alikuwa ameupiga mpaka mwamba captain akaweza kusimama akasema, je, huo wimbo unaujua? Bidada Seri akasema, kuna kipindi nilisafiri kuelekea Switzerland, nilimsikia mtu akiwa anaupiga. Kutoka siku hiyo huu wimbo ulikaa katika akili yangu na kila siku nikaendelea kuukumbuka, ila japokuwa simjui aliyeimba. Mwamba akamuonesha bidada sababu kwa nini aliweka kinanda chumbani kwake. Jamaa akaupiga ule wimbo kama ambavyo alikuwa ameweza kupiga bidada, na moja kwa moja bidada akabaki anashangaa, akasema ina maana wewe umewahi kwenda Switzerland? Hasa kumbe bidada na mwamba hawa sio mara ya kwanza kuweza kuonana, wamewahi kuonana ila katika nchi ya Switzerland. Unadhani ilikuwaje kwaje huko Switzerland na walionana vipi na ilikuwaje wakashindwa kutambuana mpaka hii leo? Eh bwana, episode ya 7 itakuwa na majibu. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza channel za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza channel kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku 2 tu kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua channel ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku 2 inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. Wewe bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.